Under 17 Hashim Salim Ibwe miongoni mwa watangazaji ambao wameshuhudia na kutangaza pia kupitia channel yako ya Azam Sports 1 ya Azam TV. Ulikuwa ukifanya uchambuzi build up ile ya kilele cha wiki ya wananchi. Umeonaje wiki hii ya wananchi?
Wiki ilikuwa nzuri, tamasha zuri, kuanzia tumeanza mchana. Tangu pia sisi tumeanza matangazo, nafikiri tumeona kitu bora kutoka tamasha la msimu uliopita. Bad luck kwa mashabiki wa Young Africans, hawajaona kile ambacho walikuwa wanatamani kuona timu yao ikifanya. Wamepoteza tena mechi. So to me it was a perfect event, lakini mashabiki wa Yanga nafikiri wameondoka kichwa chini.
Kuna mtu alikuwa ananiambia msimu uliopita Yanga walipoteza kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Kelvin alimaliza mchezo kwa kufunga goli moja dhidi ya Yanga. Ikawa story mtaani, lakini Yanga ndo akachukua ubingwa na leo amepoteza. Kama itajirudia hivi.
Again, kupoteza mchezo sio kucheza vibaya. Maana yake Yanga wamecheza vizuri, nafasi hazijapatikana wao kufunga. Kusema kwamba kwa sababu msimu uliopita Yanga walifungwa kwenye wiki ya Mwananchi wakashinda Ngao ya Jamii, alafu mwisho wa siku wakawa mabingwa. Mpira na yenyewe una kadari zake, mpira una njia zake, mpira una hukumu zake ambazo ni za kikatili. Mojawapo ni hii ambayo tumeiona leo kwamba tamasha ni la kwako, wiki ni ya kwako, sherehe ni za kwako, wageni umewalika wewe, umewafacilitate kwa kila kitu na bado wamekupasua.
Upo nyumbani.
Wanaondoka wanaenda kwao wakiwa vichwa juu, wanashangilia tumewafunga wanaoshikilia mataji matatu Tanzania. So tamasha ni zuri, limefana, limependeza na hakika watu huko nje wameenjoy kuona, lakini kupoteza sidhani kama inaweza ikawa sababu direct ya kwamba eti hizi ni ishara za kwamba wao wanakwenda tena kuwa mabingwa kama walivyofanya last time. I wouldn't call that, japo lolote pia linaweza kutokea kwenye football.
Hiki kilichotokea leo kinaweza kikawapa nguvu watani. Kesho kutwa wakajaza uwanja wakafanya vizuri 13 Agosti tukakutana hapa kupasuana.
Of course, watu wanajifunza kutokana na makosa, kwa sababu kama nakumbuka vizuri nafikiri tamasha la watani wa jadi wa Yanga Simba msimu uliopita lilitangulia kabla la Yanga, si ndio? Yanga nao kuna vitu walijifunza kutoka kwenye ile tamasha wakainject kwenye tamasha lao. So leo baada ya kuangalia na la Simba ni Jumatatu, na hakika na wao wameona, wamejua kwamba wale walipwaya sehemu fulani walifanya kitu fulani wakapita huku, hapa pamekaa vizuri, hapa pamekaa vibaya. Kwa hiyo sisi tuboreshe ili twende tukaishi napo kwenye tamasha letu. So nadhani mwitikio obvious utakuwa mkubwa, labda katika kuendeleza ule utani ambao watu wako nao. Nadhani pia wachezaji watakuwa alerted kwamba jamani, huku unavyoona mambo yameenda, na sisi basi tusije tukaingia kwenye hiyo fedheha. Ni mambo ambayo yanawezekana yakawa yanafikirika saizi na yakawekwa kwenye kazi, mwisho wa siku tukayashuhudia Jumatatu.
Iwe kwani wewe hutamani itokee kwamba timu ya hapa Tanzania inamwalika hata kibonde huko Kariobangi Sharks huko kutoka wapi, kija hapo unampiga 8 kwenye mechi ya watani, mechi ya naniliu ya kilele cha wiki yako ile, piga 8 watu wanaondoka na furaha, sio unaleta mabingwa alafu unapasuka.
Hiyo wanasema ni kumdanganya mtu mzima na pipi. Unajua eh? Unaweza ukaleta timu ya hovyo ukashuka ukampa 6-7 watu wakashangilia, lakini timu yako ikawa inaumia. Kwa mfano, wakati niko kambi ya Young Africans, Nabi anasema nahitaji mechi za kirafiki. Kwa akili haraka haraka utawaza hapa anaiwaza Dodoma Jiji, KMC, Kagera, ataiwaza sijui timu gani hadhi yake.
Na Mungu.
Kwa nini kocha unaoita Transit Camp kwanza? Kwa nini unaita Friends Rangers? Atakwambia nimetoka kufanya mazoezi, timu zimetoka pre-season. Nimetoka kufanya mazoezi, nahitaji timu ambazo ni daraja la kati ili nicheze nao, wanipe mechi hadhi ya kati, alafu nipande tempo, mwisho wa siku nije. Na ndio maana uliona Young Africans wamecheza na Transit Camp, wakacheza na Friends Rangers, alafu wakaja kucheza na Namungo. Baada ya hapo leo wamekuja na kukutana na kipimo cha size ya CAF, pengine kwenye michuano ile ya Champions League, sio? Kwa hiyo madaraja yote Young Africans amecheza. Haya matatu ya kwanza alifanya vizuri, hili la mwisho amekwama. Kinachokuja kichwani ni nini? Ameona labda shida yake iko wapi, alikwama wapi, ilikuwaje akapoteza, ataenda kufanyia kazi. Na mechi kubwa zinazokuja itakuwa rahisi. Lakini pia inawezekana labda kwa sababu wachezaji bado wako kwenye pre-season wanaendelea kujiandaa, inawezekana labda miili bado haijafunguka sawa sawa, haijakaa vizuri. Na ndio maana tumekiona hiki. Mimi binafsi hata mimi nimeona licha ya kwamba wamecheza vizuri Young Africans, lakini sijaona mpira ambao nimezoea kuona kwa Yanga wakicheza wakipress kwa nguvu, wakikaba kwa nguvu, high line na vitu kama hivyo. Bado nilikuwa sijaviona leo.
Umemwona Gael Bigirimana, unampa chafu anakupa safi, anayamisha mbali, basi tu anasema yani basi tu.
Girl box to box midfielder. Na Ndo tofauti ya kiatu kilichotumika Ulaya na kiatu kilichovaliwa valiwa tu Afrika. Gael Bigirimana ni midfielder mzuri, wanamuita box to box midfielder. Nimesikia watu wakinini hivyo, lakini zaidi mimi navutiwa na style yake ya kucheza. Napenda namna ambavyo ana hold tu line moja kwamba mwisho hapa watu wanachukua mali, toka hama upande, toka hama upande, ana command, anaita wenzie tucheze, tufanyaje, and he's very very calm na mpira wake. So me I'm impressed na Gael, niko impressed na Lomalisa,
Joy Lomalisa.
Aziz Ki, wote ni wachezaji ambao nimeona wakicheza and I am very happy of them.
Tumalize hapa. Haturuhusiwi kutabiri huko mbeleni, lakini tumeona mchezo wa Yanga na umekuwepo katika kambi ya Yanga. The future is bright. Ama
Too bright, I guess. Nadhani very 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 bright. Yani swala ni namna ambavyo timu itakuwa imejiorganize, kwa sababu nani alijua kama Young Africans msimu uliopita anaenda kuwa bingwa tena wa makombe matatu, including ngao ya jamii ambayo Simba ndo alikuwa dominant kwenye ligi kwa misimu minne zaidi ya mashabiki wa Yanga wenyewe. Nani alikuwa anajua kwamba Simba anaenda kuwa bingwa au kupoteza kama sio mashabiki wake wenyewe ambao walikuwa wanasema sisi tunaenda kuwa mabingwa? Kwa hiyo ni nafikiri tuache kwanza muda uamue. The future is bright kusema ukweli. Kwa Yanga ambao mimi nimewaona, future is bright pia kwa Singida ambao tuliwaona wakiwapasua Zanaco. Nadhani future is bright kwa kila timu kwa sababu timu ziko kwenye maandalizi na wachezaji wapya ziko kwenye pre-season. Tukishaona mechi tano za kwanza ndo tunaweza tukasema this future here has problems.
the future is. Nikushukuru Ibwe.
Thank you very much.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Mshwari, endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.